Functions are not.
Namna awamu ya 8 ya kongamano la ugatuzi kaunti ya Uasin Gishu iliwacha magavana na kila sababu ya kutabasamu kufuatia kutiwa saini kwa takriban maafikiano 31 yanayolenga kutilia kikomo mvutano baina ya serikali ya taifa na serikali za kaunti, hasa kuhusu ugavi wa mapato na kugatuliwa kwa huduma zilizosalia. Ngazi zote mbili za serikali ziliahidi kushirikiana na kuwekeza zaidi ili kuinua maisha ya raia.
Na mtazamaji, bado tuko katika kaunti ya Uasin Gishu, bado hatujaondoka. Sijui kama bado tuna hiyo nia ya kuondoka katika kaunti ya Uasin Gishu, lakini tumejifunza mengi tangu tulipowasili hapa kwa kongamano la 8 la ugatuzi. Kuna mengi ambayo yamejitokeza, kuna maafikiano ambayo yamesomwa, takriban maafikiano 31, yote ambayo yanadhamiria kuimarisha maisha ya raia. Sisemi sana, sitatumia mate na wino upo, nizungumze na gavana wa kaunti ya West Pokot Simon Kachapin aweze kutueleza kuhusu kongamano hili endapo limeafikia malengo yake. Gavana, unaona nimefika West Pokot hata kama hujanialika.
Nimeona. Umevalia kabisa.
Nimewakilisha jamii.
Kilisha jamii.
Hii inamaanisha nini kwanza?
Hiyo ni shanga ya Kipokot ambaye wamama sana hutumia kwa urembo.
Oh.
Yeah.
Sasa nitavuka huko West Pokot.
Umekuwa mrembo kabisa kama lady wa Kipokot.
Unajua sijafika West Pokot.
Yes.
Usiende mbali, karibia tu hapa.
Yeah, lakini unakaribishwa.
Nimekaribia.
Unakaribishwa West Pokot.
Naam, hebu tueleze baada ya kutamatika kwa kongamano hili, nini ambacho kimekuwa na mvuto zaidi kwako?
Kwanza nataka niseme hivi. Mimi kama gavana wa West Pokot nimefurahia ugatuzi. Na kwanza kuwa gavana wa kwanza wa West Pokot, ingawa nilienda 2017 mpaka 2022 kwingineko, na nimerudi tena kuwa gavana. Nimeona matunda ya ugatuzi kwa sababu kaunti kama ya West Pokot ni zile kaunti ambayo zilibaki nyuma kimaendeleo, lakini kwa sababu ya ugatuzi tumeona mambo mengi mazuri, upeo wa maendeleo na kadhalika. Kwa hivyo ugatuzi kwa mimi kama gavana wa kwanza na gavana ambaye ako sasa, mimi naunga ugatuzi. Ilikuwa ni kitu mzuri ambayo Wakenya waliamua 2010.
Hebu tueleze tangu uchukue nafasi hiyo kama gavana wa West Pokot, ni kipi kikubwa ambacho kimefanyika tangu uchukue hatamu za uongozi, mwaka mmoja tangu uingie katika kiti cha ugavana kaunti hiyo?
Asante. Tangu niwe gavana, nafikiri vile nimesema mambo mengi yamebadilika. Miundo msingi katika kaunti yetu, kufungua mabarabara ambaye sehemu nyingi ya kaunti ya West Pokot mabarabara yalikuwa mabofu, lakini sasa sehemu zote tumeifungua na mawasiliano ni bora zaidi, kwa sababu wakulima wanasapeleka mazao zao kwa market ama soko bila shida. Mtu mgonjwa ambaye anaenda hospitali pia anaenda bila shida. Pili, mambo ya afya imeimarika sana marudufu, kwa sababu wakati nilichukua 2013 kwa mfano tulikuwa na madaktari 5. Tunaposema sasa tuko na daktari 45. Hiyo ni imeongezeka mara 9. Na pia na masahanati ambaye tumeweza kujenga ni nyingi sana, na tumeweza kuboresha hospitali ya rufaa ya Kapenguria. Sasa kuna mambo kama ya dialysis ilikuwa haifanyiki, tumeipanua theater, tumeweza pia kujenga zaidi mahali wamama wanajifungulia na zahanati nyingi, dispensaries, health facilities mingi zimeweza kujengwa. Tumeweza kuimarisha mambo ya kilimo. Sisi sana tunatumia kilimo ya wanyama. Sisi tumeweza kupelesha wanyama wetu, wale wa kuleta nyama vizuri na wale wa kutoa maziwa ya kutosha kuliko hapo awali, kwa sababu ile wanyama tulikuwa tunafuga ni yale ya kisamani, traditional animals. Lakini wakati nilikuja tulifanya hiyo cross breeding, kuleta breeds ambaye iko hali ya juu. Na mimi naona sasa wakulima sasa wanaanza kupata faida kufuka mifuko ambaye sio nyingi sana, ambaye inaweza Kuitisha maji sana ama lishe mingi sana ya kusunguka sunguka. Tumeweza kufunza wakulima kulisha wanyama ambaye sio wengi sana lakini wachache, lakini mafuno yake ni makubwa. Kwa hivyo hayo tumeweza kufanya. Tumeweza kusuluhisha mambo ya maji. Ukiona West Pokot ni sehemu ambayo tunasema ni zaidi ni sehemu kame, lakini ukiona sasa West Pokot tumeweza kuchimba maji mingi, sababu tumenunua mashini mbili kubwa ya kuchimba maji. Pia tumeweza kujenga mabwawa mengi ya maji, na nafikiri wakulima sana tumeipunguza, ingawa shida ya maji bado iko, lakini tumeendelea kwa sababu ya ukatuzi, kwa sababu uamuzi ni wetu kama serikali ya kaunti. Hatuhitaji kwenda Nairobi kwenda kuuliza hii, tunatenga pesa yetu kulingana na mahitaji yetu.
Naam, na vile ambavyo imeafikiwa kwamba pesa zitakuwa zikiletwa na kwa wakati, kwa sababu mara nyingi mmekuwa mkilalamika kuhusu kucheleweshwa kwa fedha za kaunti na vile vile huduma ambazo sasa zimesemekana kwamba zitagatuliwa namna ambavyo sheria imesema. Hilo kama gavana linakufanya unahisi vipi na una matumaini kwamba hilo litatekelezwa iwapo halijatekelezwa kwa miaka 10?
Mimi nafurahia kongamano hili kwa sababu stakeholders wote kutoka rais wetu na wote ambao wanahusika na mambo ya ugatuzi, kwamba mapendekezo ambayo imewezwa kusomwa leo ambaye tulijadiliana kwa hii siku nne ni mapendekezo mazuri. Rais kusema kwamba zile functions za county ambaye zimebaki zote zitapelekwa county kwa muda wa siku 60. Ni jambo mzuri kwa sababu tunataka fedha pia, kwa sababu hizo functions zikikatuliwa pia pesa itafuata, na ionekana kwanza kaunti sasa itaimarika kufanya kazi kwa ile functions zake ambayo zimekatuliwa. Pili, serikali pia imesema, ama serikali kuu pia imesema wasiwasi kwamba haitachelewesha pesa ya counties.
Naam, shukrani Zubeida kwa mahojiano hayo na gavana West Pokot Kachapin. Kwa kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Taarifa zingine zaidi ni mwendo wa saa 1 kamili.